Viongozi tunasema Wakristo wetu katika kutekeleza mipango ni wagumu kupita kiasi. Toe mfano kidogo. Pale Morogoro kanisa kuu tulikuwa tumeweka harambee, sijui alikuwa nani, sijui ya kasisi alikuwa Kanoni Mgimba, sijui nani, harambee ya kupanua upanuzi wa kanisa. Tukamwita mkuu wa mkoa Gama wakati ule aje katika harambee yetu. Tukatangaza, tukajiweka vizuri kabisa kabisa kabisa. Hivi ni wakati wako Kanoni Mgimba? Malekela. Basi mkuu wa mkoa akawa mwaminifu sana. Asubuhi kabisa akafika pale kanisani pale, anafunguliwa geti, anaingia, anakutana na askofu tu. Amevaa tracksuit, yuko tayari kabisa kwa ajili ya matembezi ya kuwachangia Waanglikana ili tupanue kanisa letu. Waanglikana wakaingia mitini. Wenyewe wanaohusika na hilo kanisa la kupanuliwa wakaingia wapi? Mitini. Waliokuwepo tulikuwa wachache. Sasa sijui sisi na sisi ni ile ajira, maana tulikuwa wafanyakazi mle ndani. Yaani kilichotusaidia sana ni ile gari ya Soma Biblia, kwa sababu ina speaker, ikawa inapiga muziki, ndio tukaanza kutembea na mkuu wa mkoa. Na siku ile baba askofu Na watoto wa Sunday school.
Na watoto wa Sunday school.
Siku ile baba askofu aliona aibu, aibu kubwa. Tukazunguka tukazunguka mpaka tukarudi kanisani. Askofu anaangalia, yani kanisa limemwacha, limemlet down. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siku moja na mimi hivyo hivyo